Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu, tukiwa katika kuzungumzia umuhimu wa tabia njema kwa wazazi wawili, mwenye akili siku zote, ikiwa ni mfanyibiashara hutaka kujua ni biashara gani bora zaidi. Ikiwa ni mchezaji ataka kujua ni machezo gani yenye thamani zaidi. Ikiwa kila kitu auliza ni kipi bora zaidi. Maswahaba wakati wao walikuwa hawataki kujua chakula gani bora, chakula gani muhimu, chakula gani kadhaa kadhaa kadhaa, machezo gani, nguo gani, TV gani. Masuala yao walikuwa na kama haya. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul amali ahabbu ila Allah azza wa jalla, mimi nataka kujua amal gani inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Yani ni amali, ni matendo gani mimi nikiyafanya au ni amali gani ninapoifanya amali kama hii ni Mwenyezi Mungu aipenda zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as-salatu ala waqtiha, ni uswali in time. Time ikifika we uswali. Katika baadhi ya riwaya imekuja as-salatu li awwali waqtiha, mwanzo wa wakati. Maadamu wewe hutokwenda kuswali jamaa msikitini kama wanawake, yatakiwa kukiadhiniwa, akishakupokea mwadhini na kuujibu aswali kabisa. Hakuna kungojea msikitini hawajaswali. Maadamu ajua kumeadhiniwa, time imeingia, aswali. Huyu sahaba akataa kujua ni hii moja tu. Thumma ayu, kisha ni ipi baada ya kuswali mwanzo wakati au ndani ya wakati? Qala thumma birrul walidaini, kisha hakuna amali inayopenda Mwenyezi Mungu baada ya swala kama mtu kuwafanyia mazuri mema matukufu wazazi wake na kutowafanyia mabaya na kutowaudhi wazazi wawili. Qala thumma ayu, ni ipi ya tatu? Qala thumma aljihadu fi sabilillah, kisha ni kwenda kujitolea katika jihad fi sabilillah. Ni nini maana jihad fi sabilillah? Jihad ni kusacrifice kwa ajili ya kuitangaza njia, kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa kuitangaza kwenyewe malengo ni kufikisha. Ikiwa pale unapopafikisha, pale unapotaka kufikisha njia ya Mwenyezi Mungu, unaruhusiwa kufikisha kwa njia ya amani, hufai kutumia njia nyingine. Hairuhusiwi wakatazwa, tumia njia mbadala ambayo kwamba utaweza kufikisha ile dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini aljihad si vita, ni njia ya kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa haifiki ila kwa vita, unatumia vita kama ndio njia ya kuweza kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini haijaja jihadi kwamba makusudio yake moja kwa moja ni piga, kwa sababu lengo la Uislamu ni kulepua nyoyo, kuzitoa kwenye ukafiri zije kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomruhusu Ibilisi apoteze watu, alileta mitume wawaongoze watu. Ikawa Ibilisi kazi yake ni kujitahidi na kusimama wima ili watu waingie motoni. Mitume alayhimu salatu wassalam wakasimama wima, wakasimama kidete, wakasimama kwa nguvu zote kuwaokoa watu na moto, kuwatia watu peponi. Sasa wewe unapomuua mtu Aingia motoni, umemsaidia Ibilisi au umemsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini unapomsilimisha mtu umefanya kazi ya mitume au kazi ya Ibilisi? Sasa utaona lengo ni kuwajulisha watu dini ya Mwenyezi Mungu, ni kuwafundisha watu, ni kuwafikishia watu, ni kuwatangazia watu dini ya Mwenyezi Mungu bila kuwalazimisha. La ikraha fi dini, hatumlazimishi mtu, twamuelezea bwana, hii ni dini yetu, dini yetu imekuja ina maamrisho kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Ametaka ahlan wa sahlan, hakutaka hatuna vita naye. Hakuna ruhusa kutangaza dini, hakuna ruhusa kuitekeleza dini, hakuna ruhusa kuperform dini yenu. Hapo lazima tutafute njia yoyote ya kuweza kutangaza, ya kuweza kutekeleza, ya kuweza kuperform dini yetu, hata ikiwa itasababisha ni vita. Lakini wa in janahu lisalmi fajnah laha, watu hawataki vita, wataka amani. Lazima tuwape amani, lazima tuwape amani. Kwa hiyo jihadun fi sabilillah ni sacrifice, kujitolea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Hii jihadi juu la utukufu wake, juu la umuhimu wake, juu la thawabu zake, lakini yashindwa na umuhimu wa kuwasimamia wazazi. Lau tukafaradhia watoto wawili, mmoja ametoka kwenda kupigana kwenda kwenye jihadi, mmoja hakutoka akasimama kuwatumikia wazazi. Upi bora katika wawili? Huyu aliosimama kuwasimamia wazazi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitaka kutuonesha masala kama haya katika kisa cha Uwais bin Amir Al-Qarani. Huyu Uwais bin Amir ni Muyemen. Huyu alikuwa na mamake mtu mzima, na alikuwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikawa huyu Uwais ana hamu ya kwenda kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mama nitamwachia nani? Na alikuwa na maradhi huyo ya ngozi. Akamwambia mamake, niombee na mimi Mungu nipoe, ila kubakie sehemu nipate kila nikiona nimkumbuke Mwenyezi Mungu, nisisahau neema Mwenyezi Mungu alionineemesha, nikapata ngozi nzuri nikamsahau, nijue kwamba asili yangu mimi nilikuwa na ngozi mbaya kama hini. Huyu Uwais akabaki, badala ya kwenda Madina kuonana na Mtume swalla sallam, akabaki na mamake sehemu za Yemen. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuita safari moja Saidina Ali na Saidina Umar, njooni. Akawaambia, utawajieni nyinyi msafara kutoka Yemen, ukija ulizieni afikum Uwais bin Amir min Qaran, mukimuona muombeni mambo mawili, muombeni awaombee dua na awatakie msamaha, an yastaghfira lakum. Hapa kuna suala muhimu sana. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwaombee wao? Kuna hodari, kuna ambaye kwamba dua yake haina shaka, haina wasiwasi, haina pingamizi, haina kosa kama dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kwa nini asiwaombee yeye, awategemeze kwamba mtafuteni Uwais? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama hawa wahitaji istighfar asiwatakie yeye, akawaambia, e Mola, mimi nakuomba umsamehe Umar na umsamehe Ali makosa yake.
Kuna bora mwenye kuweza kukuombea madhambi ukasamehewa kama kuombewa msamaha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka kuwajulisha hawa, nyinyi mungatangamana na mimi, nyinyi mungaishi na mimi, nyinyi ingawa wewe umeoa binti yangu, nyinyi ingawa wewe Umar nimekuolea binti yako, lakini muelewe kuna watu hawako hapa wala hawakuja kwangu mimi, lakini wana sababu muhimu iliyowasababisha kutokuja kuonana na mimi, nao ni sababu ya kuwasimamia wazazi wao, mzazi wake. Kuna mtu amekosa kuja, atamani, akatika za ndani kutamani kuja, lakini na mzazi, siwezi kumwata mzazi wangu. Akakaa naye Uwais mpaka mama yake akafariki. Mwenyezi Mungu akamjalia akachaguliwa awe ni katika msafara utakao kwenda hija. Yeye kazi yake ni kutunga wanyama. Ikawa wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar, kila mwaka wa hija wakija wageni huenda kuuliziwa, afikum Uwais bin Amir min Qaran? Mwambia hatumjui. Kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, mpaka mwaka huo Sayyidina Ali bin Abi Talib akaulizia, afikum Uwais bin Amir min Qaran? Wakasema hakuna mtu huyo, hatumjui, ila kuna kijana tumekuja naye, kazi yake ni kutungatunga mbuzi na ngamia, tumemwacha mahala fulani, tumemwacha Mina huko, yualishalisha nyama. Sayyidina Ali akenda akimuona akamtambua, akaja akamuita Sayyidina Umar akamwambia, ya Amir almu'minin, halumma ila bughyatina, twende, kile kitu tukitafutacho tumekipata leo. Yule tuliohusiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja, kwa hiyo twende. Wakaja wakamuuliza, anta Uwais bin Amir min Qaran? Akamwambia naam. Wa anta amir khalifat Rasulillah Umar bin al-Khattab? Akasema naam. Wa anta Ali? Wale wakashangaa, sisi tumemjua kwa sababu tumesifiwa na Mtume, na yeye ametujuaje? Akamwambia Rasulullah yusallim alayka ya bakhta, Mtume akupa salamu. Akamwambia ala rasuli na alayhi wa alaykuma assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha akuamrisha, ametutaka sisi, ametuambia sisi tukutake wewe ututakie msamaha na utuombee dua. Akamwambia madamu amewaambia, akaleta dua ya msamaha, Mungu anisamehe mimi na nyinyi. Kisha akawaombea dua. Sayyidina Umar akamwambia, ya Uwais, alaka indi haja, mimi ndo amiri almu'minina, yani kwa lugha ya sasa mimi ndio rais, una shida gani? Akamwambia la, bal abqa fil ghabirin, sitaki watu wanijue. Uwais alikipata cheo hichi kwa ajili ya kumtumikia mamake, bas hakuna lingine lilomfanya apate cheo. Kwa ajili alisacrifice, lengo na dhamira ni mimi nitamtumikia, alijitolea, mimi nitamtumikia mamangu, akayapata haya aliyoyapata. Leo masikitiko, mtu humwata mamake kwa ajili ya mpira. Huyu alimwata mama, aliata kwenda kwa mtume kwa ajili ya mama sallallahu alaihi wa sallam. Aacha kuhudhuria darasa za mtume sallallahu alaihi wasallam, aacha kwenda kumuona mtume atamani, ameacha kuswali nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ameacha kwenda vitani pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya mama. Mimi na wewe leo tumwacha mama tena mgonjwa kitandani kwa ajili ya harusi, kwa ajili ya mpira, kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya biashara, kwa ajili sijui nini na nini na nini na nini. La ilaha illa Allah. Tutakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Tutakwenda zungumza kitu gani cha kumwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, cha kumwelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama akituuliza muliwaheshimu vipi wazazi wenu? Bal angalia utukufu wa wazazi. Ndugu zangu, wakati tunapozungumzia mtu unajua wakati wewe unazungumza na kiongozi, tuseme rais, sidhani kama kuna mtu aweza akakuita unastahiki kumsikiliza katika nchi. Unapozungumza na rais face to face, aje yoyote akikuita huzunguki, kwa sababu wewe ndo wazungumza na kiongozi mkubwa katika nchi. Kinyume, waweza kuwa wewe wazungumza na makamu wa rais, president akaja, Bilal, yes sir, sababu huyo alokuita ni top kushinda ule uzungumzae na yeye. Lakini ikiwa wewe wazungumza na the top one, huwezi kukubali kuzunguka. Ni kama wewe wazungumza na babako, aje ndugu yako akuite Izuddin, hutazunguka. Mimi nazungumza na mzee, au aje rafiki yako, au aje mamako, au wewe wazungumza na mamako, aje rafiki yako au mke wako, hutoweza, mwanzo utaendelea. Lakini angalia, wakati umesimama waswali, hebu fikiria maana ya kuswali. Maana ya kuswali, wengine huwa waona wewe kuswali. Maana ya kuswali ni mimi nimesimama nazungumza na Allah, Allah, Allah. Twaelewa maana haya? Mimi nikisimama nikisema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu kuwekelea, akawa kusikiliza debate baina yako wewe na Mola wako. Msema hapo alhamdulillahi rabbil alamin, hamadani rabbi arrahmanir rahim, majadani abdi, maliki yawmi adhamani. Juu la kuwa wewe wazungumza na Mola wako, ikiwa swala unaoswali ni ya sunna, akatokea mzazi Izzuddin, Mungu anakwambia acha kuzungumza na mimi, muitikie mzazi wako, labbaik mama. Yani hata Mwenyezi Mungu ambaye huwezi kufananisha na kitu chochote, walillahi almathalul ala, lakini ni mfano, hakuna ambaye wastahiki kuambiwa Mwenyezi Mungu peke yake, lakini yeye Mwenyezi Mungu amekuruhusu wakati ikiwa wewe wazungumza na yeye, akatokea mzazi wako akakuita, kata mazungumzo, nenda kamsikilize. Wewe leo waweza kuwa wazungumza na simu, mamako yakuita, subiri ma, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Naja mama, namaliza kidogo na simu. Mama, marhaba mamangu. Boss, samahani kidogo mama yuanita. Kainu mankana. Waambiwa wewe uko ndani ya swala, vunja. Madamu swala ni ya sunna, msikilize mzazi. Iweje wewe waitwa na mamako na wazungumza na mtu na simu, pengine mkeo, pengine mtoto wako, pengine rafiki yako, pengine bosi wako, mwambie bosi kidogo, madha kidogo huyo Anita, nitakosa kazi. Ni kheri ukose kazi kuliko kukosa radhi. Ni kheri ukose kazi kuliko kukosa radhi. Ila ukijua kwamba mamangu nikimwelezea hatokasirika, lakini baada ya kumwelezea, mama, nilikuwa nikate simu lakini ule bwana hangenifahamu. Hakuna neno mwanangu. Lakini lao mama akakukasirikia, utakosa radhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa nafasi, angalau utukufu, kwamba wakati wewe unafanya mawasiliano na yeye, ametokea mzazi wako ana haja na wewe, achana mawasiliano na Mwenyezi Mungu mwanzo kamalize mawasiliano na wazazi wako. Je, baada ya hadithi kama hini, kuna wanaostahiki kupewa priority, kupewa kipaumbele zaidi ya wazazi? Bila shaka jawabu la wa alfu la.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.